Kuna watu ambao wanahangaika siku zote, hawakuwahi kupata wazo kwamba wanaweza wakasaidika mahali popote. Hao wanakuwa wepesi kuwapata, maana siku akipata habari njema ni rahisi kwake kusema ya kwamba nilikuwa sijui, kama nimejua leo mlango ndio huu, ninaingia. Lakini kuna wale ambao waliambiwa njoo nikusaidie, wakaja kwa uaminifu, wakaumizwa. Wakaambiwa sehemu nyingine njoo nikusaidie, wakaenda kwa uaminifu. Walipoenda wakaumizwa, wakasikia na huku tena njoo nikusaidie, lete hiki na hiki na hiki, wakatoa kwa uaminifu, na mwisho wake wameumizwa, wameumizwa, wameumizwa. Huyo ukimkuta unataka kumsaidia, ni ngumu sana kukuamini. Ni ngumu sana kukuamini. Ni ngumu sana. Lakini pia tuwatie moyo wale waliohangaika ya kwamba Yesu anawatafuta. Mungu anawatafuta watu waliokata tamaa kwa sababu wameumizwa hapa, wameumizwa hapa, wameumizwa pale. Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakutafuta. Umefikia mahali kusema ya kwamba inawezekana hakuna watumishi wa Mungu wa kweli tena. Bado wapo. Bado watumishi wa Mungu wa kweli wapo. Usikate tamaa. Mungu bado anakuita, anataka akubadilishe, anataka amalize tatizo lako. Kama walikuwepo waliokuumiza, lakini bado Mungu ana mpango wa kukuponya na kukubadilisha na kukuinua tena na kukupa maisha mapya. Usikubali kupotea moja kwa moja. Neema ya Mungu bado inawatafuta. Neema ya Mungu bado inawatafuta. Hata kama uliumizwa kwenye madhabahu 10, bado Mungu anakutafuta apate kukuokoa. Hata kama uliumizwa na watumishi 20, bado Mungu anakupenda, anakutafuta, anataka kukubadilisha. Hata kama umeliwa mali zako na watumishi ambao sio wa kweli, umekata tamaa, umevunjika moyo, haumwamini mtu yeyote tena, bado Mungu anakupenda na anakuita kwa upendo. Mungu bado anakuita kwa upendo. Mungu bado anakuhuruma na wewe. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anataka akurejeshe. Mungu anataka atibu hayo madonda. Mungu anataka akutibu hayo majeraha. Majeraha mengine uliyapata duniani, majeraha mengine uliyapata kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kukusaidia. Bila kujali majeraha hayo umeyapata wapi, bado Mungu anataka kukusaidia.